Okay, naam, karibuni sana katika Melissa TV Kenya. Kumbuka mimi naitwa Fanuel Shikuku na leo tuko katika afisi ya mojawapo wa wale ambao ni viongozi katika taifa hili la Kenya, na ataweza tu kuwaelezea kwamba yeye ni kiongozi katika kitengo gani ama kiwango gani, na atawaeleza jina lake. Bila shaka niko na mwenzangu Bwana Brian Okema ambaye amekalia kwenye mkono wangu wa kulia, na tukienda tu moja kwa moja katika yale ambayo yametuleta katika afisi hii ya kiongozi wetu, tutaenda tu moja kwa moja mahali ambapo yuko, kisha baadaye tukaweze kuanza kumtathmini ama kumdadisi. Kumbuka Melissa TV Kenya inapatikana pale YouTube, inapatikana pale Instagram, Facebook pamoja na X ambayo bila shaka inapatikana na watu wengi sana, pamoja na WhatsApp. Unaweza kutufuatilia hapo, kisha baadaye utakuwa unapata mambo kama haya ambayo yanafanyika, utakuwa unayapata Kenya Kenya kupitia kwenye mtandao huu wetu ambao ni wa Melissa TV Kenya, ama ukipenda runinga ya Melissa TV Kenya. Asante sana mama, karibu sana. Labda nikikuuliza tu swali katika hii afisi yako ambayo umetualika tu asubuhi ya leo, wewe kama mama labda ujiweze tu kujieleza kwa wananchi hapo nje kwamba labda wewe ni jina lako kamili ni nani, labda mambo na familia, uko na familia, labda uko na mme na watoto, labda unatoka pande gani ya Kenya hii, mambo kama hayo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Scholastica Muthoni. Mimi ni mama wa watoto watatu. Nikaolewa pale Taita. Asante.
Asante sana. Labda Mama Scholastica Muthoni ambaye unasema kwamba uko na mume na watoto watatu, hongera sana na heko kwako. Labda kuna ile swali ambalo wananchi wanajiuliza kwamba Scholastica Muthoni ni nani katika taifa letu la Kenya ama mahali ambako amekaa.
Mimi ni mwakilishi wodi wa Kwa Reuben Ward. Mimi ndio nilichaguliwa 2022.
Naam, amekuja katika lile ambalo limetusukuma mahali hapa kwamba tukaweze tu kumwangazia haswa katika upande wa kisiasa. Anasema kwamba Scholastica Muthoni ndiye sasa mwakilishi wadi wa sahihi katika eneo hili ama wadi hii ya Kwa Reuben Ward ambayo bila shaka tuko katika ofisi yake sisi kama wana Melissa TV Kenya, na tunaweza tu ama tutaweza tu kukuletea yote ambayo atakuwa yapanga katika maeneo haya, kile ambacho amefanya na kile ambacho bila shaka anapangia wananchi hapa awali. Na labda nikiruka sasa nikaweze unajua sasa kukutathmini kama mkubwa ama mbunge ama mwakilishi wadi, unajua sasa wewe sio mwananchi raia tena, maanake sasa wewe ni kiongozi. Wewe kama kiongozi wa eneo hili la Kwa Reuben Ward, labda ukatueleze kwamba ulijiweka katika hii maneno ya kisiasa mwaka gani, ama labda tuseme labda ilikuwa ni huo 2022 ama labda ilikuwa kitambo kidogo?
Mimi nilianza kusimama kiti ya wakilishi wodi wakati ya Kibaki 2007, ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza kusimama. Nikarudi nikakuja 2007, after 2007 nilisimama na Jubilee, nikatoka hapo nikakuja kwa TNA, na sasa nimepata hii kiti katika mwaka wa 20 nikiomba kura, ndio nimechaguliwa na tiketi ya Wiper katika Mukuru Kwa Reuben.
Kwa hivyo tuseme kwamba safari ya kisiasa umeanza mnamo 2007 ambako kulikuwa na Rais Kibaki.
Yes, kabisa.
Na katika safari hii ya kisiasa ni nini kilichokusukuma kuingia katika ulingo wa kisiasa? Maanake kuna kazi nyingi, kuna unaweza kuwa labda rubani wa ndege, unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa mkulima, unaweza kuwa mfanyabiashara. Ni nini kilikusukuma tu kuingia katika siasa?
Kilichonisukuma kuingia katika siasa ni kwamba mimi nililelewa katika hii kijiji kikiwa kitongoji duni, na kulikuwa na changamoto mingi sana, kulikuwa kuna vyoo, kulikuwa kuna mabarabara. So nilikuwa naona nikichaguliwa mahali nililelewa na mahali niliishi naweza leta mabadiliko, na ndio maana nilikuwa naitisha hiyo kiti mpaka wakati huu sasa.
Labda mwingine anajiuliza kwamba kando na siasa ulikuwa unafanya nini kingine labda kando na kuingia katika ulingo wa kisiasa?
Nilikuwa mfanyibiashara mbeleni.
Bila shaka anasema kwamba yeye amekuwa mfanyabiashara hapo mbeleni, na alipokuwa tu anaona yale ambayo ilikuwa ama changamoto ambazo wana Mukuru Kwa Reuben Ward walikuwa wanapitia, basi ikamsukuma sana ama akawa na ile ari tu ya kuingia katika siasa, ndiposa akaweze labda kuwa na ile sauti ambayo atakuwa anaipeleka kwenye haswa serikali kuu, serikali ambayo iko mamlakani, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata zile fursa ama wanapata kupata yale ambayo ni maendeleo. Na labda MamaMuthoni, labda nikikuuliza swali ni je, taifa letu la Kenya chini ya kiongozi Rais William Samoei Ruto ambaye bila shaka ndiye rais na unajua kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza. Wewe kama mwakilishi wadi katika eneo la Mukuru kwa Reuben ambako liko hapa jijini Nairobi, unaona kwamba serikali yake iko vipi ama serikali yetu ya Kenya iko vipi kiujumla?
Kwangu mimi nitasema sioni mambo ikienda vizuri, kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza hapa kwetu kwa Reuben tuko chini sana. Tumeletewa nyumba zinaitwa affordable, but nataka serikali ikumbuke wana vijiji wengi hawana kazi, na hiyo nyumba unatakikana ulipe, ukiangalia cost yote stima, ile pesa wanataka itaingia almost 5000. Unakuta mtu wa chini pale hiyo 5000 kuipata pia itakuwa ni ngumu, na hatujui sababu ilikuja juzi, wale watalemewa ni nini itafanyika. Public participation kwa wakati huo hatukupewa nafasi mzuri ya kuuliza haya maswali, lakini sababu already nyumba zishakuja na zimeletwa kwa wodi yangu, tunagojea kuona venye zitaenda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tukuje kwa SHA. Saa hii ukiwa mgonjwa, nataka ujue ule mtu anapata $1. Watu wengi hapa wanafanyia vibarua ya 200 shillings. Kwa hivyo mtu akinunua mboga apeleke mtoto shule, hawezi keta ile pesa ya kuua pamoja, inakuwa anapata 6000 hiyo pesa wanaitisha 6800 ya kulipa SHA. Inakuwa ngumu sana mtu wakati umekuwa mgonjwa unaambiwa ulipe SHA na hauna pesa. So hiyo mimi sioni ikiwa sawa kwangu, naona hata afadhali wakati ilikuwa NHIF ama wangegojea kwanza iwe imekuwa na njia mzuri ya kuweza kusaidia wale watu wako hapo, sababu ukiangalia katika nchi ni percentage kidogo sana inaweza pata hiyo pesa ya kulipa hiyo SHA kwa pesa zote pamoja, yeah.
Asante sana. Umetaja swala la nyumba za bei nafuu ama ukipenda affordable houses. Na kumbuka nyumba hizi zinajengwa na wewe ni mmojawapo wale viongozi ambao utaathirika sana, maanake ziko katika wadi yako, na kuna fununu kwamba kutakuwa na ubomozi katika eneo hili la kwa Reuben kwamba nyumba hizi zikaweze kusongeshwa ili kujengwa huku. Na kumbuka katika ubomozi huo kunakuwa na kufurusha wananchi labda wakati wa usiku, wananchi wanawekwa katika hali ya heka heka, wameenda kazini, wanaporudi wanapata makazi yao yamebomolewa, maanake huku ni ambako watu wanakaa katika nyumba za kukodi, nyumba ambazo ni vitongoji duni. Je, uko na mpango gani kwa kama wewe kama mwakilishi wadi kuhakikisha kwamba hata wakati watakuja kubomoa nyumba hizi ili kuweka nyumba za bei nafuu, watakuwa wanahamisha wananchi katika hali ambayo ni ya kiutaratibu, hali ambayo ni ya kiheshima na ni ya kiutu?
Bwana Shikuku, mimi nimelelewa hapa na saa hii niko na wajukuu, na katika sheria yetu ya Kenya nafikiria ukiishi mahali 12 years unafaa kumiliki mahali. Hizi title mingi zilipeanwa sisi tukiwa hapa kwa hii kijiji, wazazi wetu wakiwa, na hatukuelewa ni njia gani zilitumika, but sisi tunaomba serikali ikubali kutupatia allotment letters kama venye kumepatianwa kule kwingine, at least hata sisi tuwe wenyeji wa kwa Reuben badala ya kutubomolea, sababu hiyo issue ya kubomoa hapa kwa Reuben haijaingia kwa wakati huu, but tunaomba serikali ikumbuke. Hata kuna wakati tulikuwa tumeweka MP alikuwa anaitwa Henry Rohi, before after Mwenje alitoa Mwenje one term, na hiyo motion ilipelekwa kwa bunge na ikasemekana tupewe matitle. Sasa hatujui tena hiyo mambo ilipotelea wapi, but nataka kukuelezea we are here since 1978.
Anasema kwamba wamekaa mahali hapa sana na kwamba sheria ya Kenya inasema kwamba iwapo mtu amekaa mahali kwa miaka zaidi ya 12 kwenda juu, basi inafaa apewe labda umiliki ama kumiliki mahali hapo kama kwake. Labda sasa MamaMuthoni, labda tukizamia tu hili swala la kuwa kiongozi wa eneo hili, je, wakati umeingia kwenye ulingo wa kisiasa kupitia chama cha Wiper kisha baadaye ukachukua eneo hili kama mwakilishi wadi, umepitia changamoto gani?
Changamoto ni kwamba sisi tuko katika vijiji. Ukikuta wakati basari zinapeanwa unapewa tu zile zinalingana na wale wako estate, wale wanajiweza. Kwa hivyo hakuna mahali wanasema pale kuna shida mingi, wacha tuongezee hii. So inakuwa changamoto kwetu. Ukiangalia population ya watu wale wako hapa ni watu wengi sana, sababu nyumba ni 10 by 10, iko na mtu 10 by 10, iko na mtu, so tuko na population kubwa sana hapa. Pia hiyo serikali wangeangalia, wanaangalia mahali watu wako na vitongoji duni, wanajua population hapo iko juu, wanajaribu kuangalia, but tunajikaza tuna ile kidogo tumepewa, tunajaribu kuridhisha nayo wananchi.
Kuna wale ambao wako huko nje na hawajui kwamba Mheshimiwa Muthoni kuna maendeleo fulani ameyafanya katika wadi ya kwa Reuben Ward. Je, unaweza waelezea kwamba ni maendeleo magani ambayo ama miradi migani ambayo ulipatia wananchi kwamba uliwaahidi kwamba utaifanya, umeifanya miradi hiyo imekamilika, imeweza kuingia katika jadwali la miradi ambayo tayari imekamilika na inasaidia wananchi? Labda unaweza waeleza kwamba kuna mradi moja, mbili, tatu ambayo tayari imekamilika na inasaidia wananchi?
Miradi ile tulianza nayo, tulianza na Diamond Road, na wakati contractor release certificate ikawa hiyo pesa imekaa from 2022 imekuja kupeanwa 2025. So wakati alipata the 10% ni kama contractor alitoka kwa hiyo barabara. Na ile kitu ningependa wananchi wajue ni kwamba MCA hana kiti ya pesa. MCA huwa ana depend pale kwa governor, ndiye kama macontractors hapo ndio wanalipwa. Nimetengeneza barabara ya mahali nilikuwa naishi area inaitwa Kariobangi. Hapo mahali bado tunaendelea na kuitengeneza, na pia kuna barabara ingine ya Apostolic. Ile ingine ningependa kuambia wananchi wa Reuben ya kwamba tuliona hizi barabara zetu ni mbili, na hapa ni mahali kulikuwa kukinyesha, kuna kuwa na flooding, kunaleta maneno ya maji sana, so kuna mchanga ilikuwa inatoka kwa kampuni hapa ambaye si ya matope, so pia tumekuwa tukiitumia kutengeneza mabarabara, na hapo ndio wananchi hawaelewi kwamba MCA si yeye analipa mabarabara, inalipwa na governor. So ni wananchi waelewe kwamba hakuna pesa inapita kwa mkono ya MCA ndio alipe. Ile barabara wanaona nikitengeneza ni kuona barabara zipitike, tukimwaga hiyo mchanga barabara zitapitika.
Labda uko katika eneo bunge ama wakilishi eneo wadi ambalo ni la viwandani, na unajua kwamba viwanda vinatoa hewa chafu ambayo bila shaka inaathiri wananchi. Je, wewe kama mwakilishi wadi umewahi chukua fursa ile ya kupeleka labda mswada kwenye bunge la kaunti hapo kwenye City Hall hapa Nairobi kusema kwamba viwandani tuko na hali ambayo ni ya uchafuzi tu wa hewa, ili labda wenye viwanda wakaweze kurekebisha? Na iwapo umefanya hivyo, je, kulikuwa na labda kushughulikia swala hilo ama labda bado? Maanake hapa ni mahali ambako kidogo kuna ule uchafuzi wa mazingira haswa kutokana na viwanda ambavyo viko katika eneo hili ambalo ni la Mukuru kwa Reuben ama ukipenda Reuben Ward.
Tukienda tupate kwamba kuna kiwanda ambaye inatoa maji ambayo wenye ipitiki, tunapitia pale kwa ward admin, naye anaongelesha watu wa environment. Tuko na environment team iko hapa karibu kwetu GM. Kwa hivyo wanazunguka wakiangalia venye makampuni inafaa kuwa ikirekebisha hiyo uchafuzi wa mazingira.
Bila shaka Mheshimiwa, wakati nimeingia hapa nimepata wananchi kadhaa wakiwa katika hali ya kushughulikiwa. Wengine nasikia wanasema mambo ya watoto, karo ya shule. Umekuwa ukiwatilia sahihi tu kwenye makaratasi yao, kisha baadaye unawapatia mwelekezi. Je, labda unaweza angazia tu hapa kuambia wananchi wa Reuben kwamba wewe hufanya kazi katika njia gani? Labda ni vile wananchi wanakuja kwa ofisi ama unakutana nao pale nje, na iwapo wanataka labda kufanya shughuli yao wanaifanya namna gani?
Mimi wakati basari zinataka kupeanwa, kuna forums tunaweka ya kwamba kesho tutapeana bursaries, na sababu basari ni kidogo kuliko wananchi. Tunachukua forms zikiwa pamoja, wale watapata watapata, hao wengine wanapewa the next term. Although sasa tulikuwa na wakati mgumu sana kuhusu bursaries. Bursaries zilikuwa hazitoki. Juzi peke yake ndio tumerudishiwa basari, zilikuwa zimesimamishwa. Sasa tulikuwa na shida ya wananchi kusomesha watoto kwa ground.
Kwa hivyo inafaa wananchi waelewe kwamba kuna wakati hizi msaada kutoka kwenye serikali kupitia kwenye wakilishi wadi ulisimamishwa kidogo, lakini sasa ndio umeweza kurudishwa.
Ya kutoka term, basari za term 2 2024 hazikutoka up to date mpaka leo. Sasa hii mwezi ndio tunajaza sasa basari zingine ambapo tena checks zitatoka, unaona nitakuwa ni January. Lakini wale watu wa watoto tuko na wao ni wengi kuliko zile forms tunapewa. Forms za MCA zinakuwa almost 400, so zinakuwa ni kama changamoto, lakini tunajaribu tu venye tunaweza.
Bila shaka hili ni eneo ambalo wakazi ni wengi vile umesema pale mwanzoni. Nakumbuka watu wanapokaa mahali ambako ni wengi sana kunakuwa na changamoto ya usalama. Je, wewe kama mwakilishi wadi umeweza kushughulikia swala hili namna gani?
Wakati vibarua zinatokezea, mimi huwa napatia vijana vibarua, wakifanya kama ni siku 3 ama 4 wanaondoka, kijana mwenzake anaingia, sababu hakuna nyumba haina shida. Sisi wote ni wana Reuben na hatuwezi sema tutapea jamii hii ama hii peke yake. So tunachanganya watu na tunasema huyu akipata maziwa leo, mwingine kesho, tukigojea kama Mungu naye atafungua njia. Tukiendelea hivyo tuliona, tunashukuru Climate Works sababu pia imetuondolea hiyo uhalifu sana vijana. Ile ingine tuko na full police station hapa, tunajaribu kucontrol ya.
Bila shaka amezungumzia swala hilo la Climate Works, na kumbuka kwamba Climate Works ni ile kazi ya mtaani, kazi ya vijana ambayo bila shaka serikali kupitia kwenye labda serikali kuu, serikali ya kaunti ya Nairobi ama serikali ya kaunti yote ile wanapatia vijana ili kuweza tu kujikimu katika hali ya pata kile kiinua mgongo ambacho bila shaka kitaweza kuwezesha kuishi katika vitongoji duni hivi. Je, Mheshimiwa Muthoni, nikikuuliza swali ni kwamba hapa Mukuru kwa Reuben kunakuwa na uchomaji sana wa nyumba haswa wakati nyumba zinachomeka. Je, wewe kama mwakilishi wadi huwa unapata changamoto gani haswa nyumba zimechomeka mahali unapata kwamba unapigiwa simu, unatumiwa barua kwamba hapa tumechomekewa. Unapata changamoto gani na ikizingatiwa kwamba labda serikali haiwapatii ama ile fedha ambayo labda ni ya kushughulikia majanga kama hayo?
Kwanza ningependa serikali ijue population ile iko hapa kwa Reuben ni kubwa, na hata si kwa Reuben, ni kama Embakasi South yote transformer zilibebwa. So kuna hii legal connections ndio zinafanya hizi manyumba zinachomeka. Wangekubali waturudishie transformer, nafikiria hakungekuwa kunachomeka kila wakati. Ile ingine wakati budget iko, kuna hii management ya disaster pale kwa county. Kwa hivyo huwa saa ingine wanaletea watu chakula, wanaletea watu magodoro na blanketi, lakini si kwa kila wakati. Kuna wakati kunaweza chomeka na zile vitu pale haziko, zimeshaisha. Tunagojea mpaka bajeti ya tena ya next year ndio tena iwekwe, ndio at least hizo vitu tena ziweze kununuliwa. Kwa hivyo si kila wakati kunachomeka watu wanapata hizo vitu.
Wengi hapa wanafanya biashara, manake hapa hamna kusema kwamba mtu labda anafanya ukulima, manake hapa ni jijini Nairobi. Wewe kama mwakilishi wadi, haswa mama mboga, wana bodaboda, watu ambao wanafanya biashara tofauti tofauti, jua kali na biashara tu kama hivyo, je, huwa unawafikia na kuwasaidia namna gani ama labda uko na mpango gani kwao?
Wanabodaboda sasa, ile kitu tunafanya saa ingine ni kuwahimiza zile sheria zinatakikana, ndio at least wasiwe wakishikwa wakipelekwa pale ndani, sababu hata mtu akishikwa atakupigia simu, "Mheshimiwa, nimeshikwa, nisaidie hivi." So unajaribu kuwahimiza venye watafanya. Wale wengine akina mama mboga nao sioni kama wanasumbuliwa wakati wanafanya biashara zao. Hapa kwetu kuna utulivu, hata wakati wa maandamano tunakuwa tumetulia.
Lakini mheshimiwa, unaposema kwamba hawasumbuliwi, mara mingi tunaona kwamba wale askari wa kaunti ama wale maarufu wanajulikana kama kanjo wanapita pita mtaani, unapata wanafanya kule wanataka kuchukua chukua labda wanabeba beba vile vitu ambavyo hawa wafanyabiashara wanauza. Je, swala hili wewe kama kiongozi unaliona namna gani? Ni swala zuri ama labda ni swala ambalo inafaa mkae chini kama viongozi mkaweze kurekebisha?
Hapa kwa Reuben?
Hapa Reuben Ward.
Reuben Ward sijaona wakiingia kubebea watu vitu. Hiyo naye tusiwawekelee, sababu sipendi kuwekelea mtu kile kitu si chake. Hapa kwa Reuben sijaona wakibeba vitu unless huwa wanapitia kama ni ile magano walisikizana, sijui wanalipa 50 bob per day, wengine wanakata ma licenses, but sijawahi ona wakibebea watu vitu hapa kwa Reuben.
Bila shaka mheshimiwa ameweza tu kuweka swala hilo katika hali bayana kwamba wale ambao ni askari wa kaunti hawabebi vitu za wananchi, ila tu ni ile hali ya kulipia ile kodi ya kawaida ya serikali ambayo inahitajika. Na bila shaka kumbuka tu ni Melissa TV Kenya, sisi tuko katika hii afisi ya mmojawapo tu wa mwakilishi wadi katika jiji hili letu la Nairobi ambaye ni Mheshimiwa Muthoni, ambaye bila shaka anaendelea tu kujieleza vile anaongoza wadi hii, vile anaongoza wananchi wake wa hapa Nairobi, na bila shaka tunaendelea tu kukuletea masuala haya. Labda mheshimiwa, kabla nikamilishe, wacha tu nikaweze mwalika tu mwanahabari mwenza akaweze tu labda kukuuliza swali moja mbili, kisha baadaye tukaweze kukamilisha. Karibu sana bwana Brian.
Asante sana Bwana Shikuku.
Watazamaji, karibu ndani ya runinga ya Melissa TV Kenya, tukiendelea na masuala ya mjadala tukiwa na Mheshimiwa Muthoni ambaye ni mwakilishi wadi katika wadi ya Mukuru kwa Reuben. Asante sana mheshimiwa kwa kuturuhusu kuingia katika ofisini. Labda nikianza kwa swali la kwanza, kulingana na wewe, sasa chini ya miaka 5 ambayo uliweza kuchaguliwa kama kiongozi, unaona una yapi ambayo unaletea wakaaji wa wadi hii ya Mukuru kwa Reuben?
Sijaelewa hiyo swali vizuri.
Kulingana na wewe, sasa chini ya miaka 5 ambayo uliweza kuchaguliwa ukaweze kuwafanyia kazi wakaaji wa wadi ya Reuben, uko na yapi ambayo umewaandalia kuwaletea ama kuwafanyia chini ya miaka 5?
Ile tumepanga kufanya, nafikiria kazi ya MCAs, kila MP ako na kazi yake, MCA ako na kazi yake, governor ako na yake. MCA ana rely miradi kutoka kwa governor, sababu nimewaelezea kwamba MCA hana kiti ya pesa. Yeye kazi yake ni kupeleka proposals. Unaweza peleka proposal kama sasa nilipeleka proposal ya 2022 tutengeneze kiwanja ya mpira. Up to date iko kwa budget, haijareleasiwa, we are still waiting. Hiyo ni moja nilikuwa nimepropose. Ile ingine hapa kwetu maji zilikuwa zinasumbua manyumba sana. Kwa hivyo hata mradi after Diamond, ile mradi ingine nilifanya ni ya drainage, sababu najua ile shida kubwa tuko nayo hapa kwa Reuben ni kutoa maji. Hiyo ingine ni barabara ya Apostolic na pale Kariobangi, ya kama ni bursaries nazo zikuje kwa wananchi, tuwasaidie watoto wasome. Yeah.
Asante sana. Hapa katika wadi hii yako ambayo ni ya Reuben, kuna wakaaji wengi jinsi ulivyozungumza hapo awali, na kuna wale ambao ni vijana wako hapa wengi, wengi wako na talanta tofauti tofauti. Je, uko na uwezo ambao wa kusaidia hao vijana ambao wako na talanta tofauti tofauti?
Nimekwambia MCA, hata ningeomba hizo funds zote zinapewa wale wengine ziondolewe zirudishwe kwa MCA sababu ndio yako mashinani. MCA hana kiti ya kuweza kusaidia. Sometimes kwa hii bursary ndio nachukua kama nafasi kidogo, napeleka vijana driving kidogo tu, sababu pia hiyo si budget ya kupelekana driving, lakini unachukua tu kama vijana 10 kwa ile bursary, sababu hata haitoshi, una empower vijana. Ile ingine kuna wale wanabeba garbage kwa ile mshahara yako kidogo, ambaye pia hata hii serikali imeifinya, imebaki 80,000 80,000 surely kwa hii kijiji na population unakuta hata inakuwa ngumu zaidi. So MCA ako tu pale na kujikakamua tu, lakini si venye anaweza.
Asante sana.
Yes.
Labda tukiangazia labda swali kutoka kwa national government. Tumemwona Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya. Kuna hii maendeleo ambayo ameweza kuhakikisha kwamba anapeleka katika mashinani. Je, hapa katika wadi yetu unaweza chukua hiyo proposal ili ukaweze kuhakikisha kwamba umefikisha ujumbe huo ikaweza kumfikia Mheshimiwa Rais?
Mimi sipatani na Ruto kwa sababu actually mimi niko kwa Kalonzo na sisi ndio tuko opposition. Kwa hivyo sijaona mahali tunaenda kukutana na Ruto. Kwa hivyo mambo yake siwezi eleza na sijaona kitu ameleta kwa Reuben, sababu hata astahili kuambiwa alete, because ukichaguliwa wewe ni kiongozi wa wenye walikuchagua na wenye hawakukuchagua. Sasa sijui kwa nini Embakasi South ina discriminatiwa, otherwise tu anafaa kuleta maendeleo kila mahali.
Kwa sababu tukiangalia katika maanake tumeweza kuona hapa katika Embakasi South tuko karibu, tumekaribiana na hapa town, maanake iko katika Nairobi County. Mbona ameweza kuidiscriminate alafu na hapa ndio iko karibu, yani nje ya nyumba anafaa kufanya.
Sasa hiyo mimi siwezi elezea kwa sababu nimekwambia sipatani na Ruto mahali. Mimi sijawahi patana na Ruto mahali. Tukaketi tukaongelea kuhusu maendeleo hapa. Otherwise nafikiria nimekuelezea sisi tuko opposition, kwa hivyo tunagojea afanye kazi kulingana na katiba ya Kenya ya kwamba ukichaguliwa wewe ni unahudumia wenye walikuchagua na wenye hawakukuchagua.
Swadakta kabisa. Kumbuka ni katika runinga ya Melissa TV Kenya, na kumbuka tunaendelea tu kujadiliana ama kudadisi tu Mheshimiwa Muthoni ambaye bila shaka ni kiongozi katika eneo hili la Mukuru kwa Reuben Ward ama ukipenda Reuben Ward ambayo iko katika jiji kuu la Nairobi hapa jijini Nairobi. Na kumbuka kwamba anasema kwamba serikali kuu ni serikali ambayo inafaa ifanyie wananchi kazi kila mahali pale, sio kubagua, manake wote walimpigia kura rais na wote walimchagua yeye kama rais wao, na bila shaka yeye anasema kwamba hawezi tu jihusisha katika ile kusukuma rais kwamba akaweze kufanyia wananchi kazi, manake rais anajua kwamba wananchi walimpatia kura na kwamba yeye ndiye kiongozi wao. Labda Mheshimiwa Muthoni, tukimalizia tu swala hili, tukikuuliza swali ni je, kuna hili swala ambalo husumbua sana, utatofautishaje wananchi? Manake wananchi wanasema kwamba barabara hii ni ya serikali kuu, barabara hii ni ya serikali ya kaunti, barabara hii ni ya mwakilishi wadi. Je, hilo swala linasumbua sana, maanake wananchi wanapoona barabara ni mbaya wanaanza kulaumu mwakilishi wadi ambaye yuko karibu sana na yeye. Je, nyinyi kama wawakilishi wadi hili swala mtalitatua namna gani? Maanake sisi mara nyingi tunalaumu nyinyi, maanake nyinyi tunawaona mkiwa mko hapa na sisi hatuoni hao wengine.
Mabarabara zile zinatengenezwa huwa zinawekwa vibao ya kuonyeshana hii barabara inatengenezwa na nani. So ikiwa ni barabara ya national government utaona ni ya national government, ikiwa ni ya county utaiona ni ya county. Ile kitu iko ni ujue kila mwaka unapewa project moja. It is only one project per year. So saa hii nafaa kuwa nimefanya project tatu na watu wako na expectations mingi za kufanyiwa, hawajui venye county ina run. County ina run na one project per year.
Na Mheshimiwa Muthoni, ni kweli kwamba yule ambaye ni mwakilishi wadi asipokuwa karibu sana na gavana ambaye anaongoza kaunti hiyo, labda wako katika hali moja ya kisiasa ama labda gavana hawezi fanyia hao watu maendeleo, manake kiongozi wa hapo hashirikiani na yeye.
Ile kitu najua katika kaunti yote mzima, kila MCA anapewa mabarabara yake. It is only one project per year. Sasa mambo ya kulipiwa, hapo ndio maneno inaingia, kwa sababu sasa contractor wako the way wanatumia njia ya kulipa contractor huyu huyu naye ndiye asilipwe ndio ule alipwe, hiyo ndio sasa ndio mimi siwezi elezea hiyo sijui. But what I know, every MCA anapewa barabara kwake.
Asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa Mama Muthoni ambaye bila shaka ni mwakilishi wadi katika eneo hili. Mama Muthoni, labda nikikupatia fursa hii kwamba ukaweze sasa kuongelesha wakazi wako wa Embakasi ama wakazi wako wa Reuben Ward ambao wanapatikana katika Embakasi Kusini hii kwamba ukawaelezee yale ambayo yako katika roho yako, maanake kura ziko karibu sana 2027. Nakumbuka kulikuwa na hili swala ambalo kidogo tungelipenda ukaliweke bayana.